Salama sana, uko salama?
Asante sana, mimi Mteule kutoka Kitoa.
Karibu sana, habari ya Timboroa?
Hata salama tu mzuri, nataka kujiacha.
Umemsikia Kathy Andrews?
Sasa hii nimesoma leo.
Ehe.
Nikifanya kazi nifanya na bidii na niwe na imani ya sababu hii jambo niseme tu nitalifanya.
Ehe.
Nikitaka kitu
Wewe ni kijana?
hapana, mimi kijana wewe bibi wewe, hata niko na miaka karibu 40 something.
Sasa mimi sija kuona, ndio maana nakuuliza wewe ni kijana.
Wewe.
Uko na 40 something, sio?
Eh,
Kwa hivyo umesoma kwamba bidii maishani ni muhimu, sio?
ndio kabisa na imani kabisa kabisa.
Aya, asante sana, salimia watu wa Timboroa. Radio Taifa, halo.
Halo, Cynthia Anyango.
Yes, yes.
Habari ya asubuhi na mgeni.
Salama sana.
Nimemsikia mgeni. Ni Masoka naongea.
Karibu sana Masoka kutoka Kisii, sio?
Kutoka Keroka, Kisii Keroka.
Karibu sana.
Asante sana mgeni ameeleza hapo mzuri na kwa sasa wacha niseme hivi. Kuna watu ambao wamesoma kabisa, watu wanafikiria, lakini wako hapa nyumbani hawataki kufanya hata biashara.
Nataka hata kufanya biashara na kwa sababu uko na degree.
Wako na pesa ya kutosha, lakini hawataki kufanya biashara. Kwa hivyo unamwambia ni heri wewe ukuje hapo sio kama akili uelimika watu ambao wamekuja hapo nyumbani, mtu ametoka university anasema ati mtu ya university watu wafanye biashara. Biashara iko na pesa ya kutosha sana.
Biashara iko na pesa ya kutosha, wewe waache tu wangoje kazi za ofisi. Radio Taifa, halo.
Sasa bibi, wewe unaongea na Blaki kutoka Uganda.
Karibu, habari ya Uganda Blaki?
Dada ni salama salama.
Mnatupata vizuri eh?
Sasa mimi naomba huyo mwanadada, mimi naomba tu kuajiriwa kazi. Mimi ni mtu mkubwa, niko na nguvu zangu, hiyo kazi naipenda, hiyo ndio namba yangu.
Kathy Andrews amesikia. Kathy Andrews, umesikia hiyo?
Nimesikia.
Radio Taifa.
Ndipi
Naam, naam.
Joseph kutoka Narok.
Karibu, habari ya Narok Joseph?
Narok ni salama sana.
Karibu sana my brother.
Haya, asante. Nimeshukuru, nimesikia dada yangu kazi. Nimeona kwa sababu nilikuwa nataka swali moja kwake.
Ndio huyu hapa.
Kuna kwa mfano wakati alikuwa hoka huko Nairobi akifanya hiyo mabiashara ya kuuza hizo nini hizo vitu zake, sababu maybe hiyo biashara kufanya mapato maybe ni kidogo, alikuwa anajisaidia aje kivipi? Kwa sababu najua Nairobi naye maisha ni ngumu sana, malipo ya nyumba, rent, hizo vitu zote, na labda anapata pesa kidogo kwa siku. Maybe alikuwa na biashara nyingine mbadala ambayo ilikuwa inamboost, kwa sababu najua hiyo, kwa sababu hiyo mapato ilikuwa kidogo sana kwa kule Nairobi.
Haya, sawa sawa, tutajibu hilo swali. Wacha tupumzike kidogo, tuende madukani, alafu tukirudi tutajibu hiyo.